Kwamba labda ni kukusanyika tu watu wote tuwe kitu kimoja kwa sababu ya la ilaha illa Allah tu basi, lakini tusisemane semane katika mambo yetu. Ukiona mtu ana la la la, hiyo sio maana ya itisam. Itisam haina maana ya kukusanyika, kwamba kusanyikeni, waatasimu, kusanyikeni sehemu moja, sio maana yake. Al-i'tisam maana yake at-tamassuku, ni kushikamana na Qur'ani na Sunna. Watamassuku kama qulna, awalan alfaham, kushikamana ya kwanza ni faham, ya pili ni al-i'tiqad, ya tatu ni al-amal, na al-amal inaingia ndani yake al-qaul. Huko ndio kushikamana. Maana yake ni kwamba tukishikamana kwa kuacha haramu, kwa kuacha shirki na kuacha haramu na kuacha bid'a, ndipo tutashikamana katika viwiliwili, ndipo tutashikamana katika nyoyo zetu, ndipo tutapendana. Mapenzi kati ya Muislamu na Muislamu hayawezi kuja ikiwa mmoja anaroga mwingine anarogwa. Haya mapenzi yatatoka wapi? Mwingine amdhulumu mwingine, yani huyu anamdhulumu huyu, huyu anamdhulumu huyu. Hakuwezi kuwa na mapenzi. Mapenzi hayawezi kuwa kati ya Waislamu. Huyu anafanya bid'a, anasema anasherehekea maulid, huyu anasema maulidi ni bid'a, huyu anayesherehekea na kuyatetea. Hakuwezi kuwa na mapenzi, la shaka. Lazima mtu wa sunna, sahibu sunna, atachukia bid'a. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu ish fahuwa rad, yoyote atakayezusha katika dini yetu jambo ambalo halipo ni lenye kurudishwa. Bali amesema katika hadithi, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kila bid'a ni upotevu na kila upotevu motoni. Kwa lazima tuchukie upotevu ambao ni bid'a, na maulid ni katika upotevu kwa sababu ni bid'a, ni uzushi, haukuwepo. Kwa lazima tuchukie. Na qaida, kanuni katika Ahlus-Sunna wal Jamaa, yajibu bughd bid'a wa ahliha, ni lazima kuchukia bid'a na watu wa bid'a na wanaoifanya ile bid'a. Yajibu kuchukia bid'a na wanaoifanya ile bid'a kwa kadri ya jinsi wanaoifanya ile bid'a. Idhan atamasuku, ndugu zangu, ni kushikamana katika matendo, ni kushikamana katika kauli, ni kushikamana katika ibada zetu. Hii ndio atamasuk na al-i'tisam bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa kamba ya Allah jami'an wala tafarraqu, nyote wala msifarikiane. Hapa amesema nyote, alaysa kadhalika? Amesema nyote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema tushikamane na Uislamu wote, yani nyote shikamaneni na Qur'ani na Sunna vyote, yani nyote shikamaneni na Uislamu wote. Tumeelewana? Yani sio kushikamana na hablullah katika baadhi ya vitu, la, vyote. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi ish kafata, udkhulu fi silmi kafa, enyi mlioamini ingieni katika Uislamu, matendo yote ya Uislamu, na nyinyi nyote ingieni katika Uislamu, yani katika kutekeleza Uislamu wote bila kuacha chochote. Sasa baadhi ya watu wanachagua mambo ya kufanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ni matatizo makubwa katika jamii yetu. Baadhi ya watu wanachagua baadhi ya mambo ya kufanya kwamba hili nalifanya, hili aa. Baadhi ya watu Uislamu wao takwambia mimi bwana, kisha swali mimi inanitosha, haijalishi ameuza Kiislamu au si Kiislamu, haijalishi yeye ajali, haijalishi ameishi na mkewe Kiislamu au si Kiislamu, yeye hajali, Haijalishi ameamiliana na watu Kiislamu au si Kiislamu, yeye hajali. Kwambia maadamu mimi naswali basi. Yaani Uislamu wake wa kuswali na kufunga, ikifika Ramadhani anafunga basi imeisha. La, haya sio makusudio ya kushikamana na hablullah. Kushikamana na hablullah, hiyo hablullah yote, kushikamana na Uislamu wote. Sasa utasema ya shekhe, tutashikamanaje na Uislamu wote wakati baadhi ya mambo hatuwezi kuyafanya? Utauliza yapi shekhe hatuwezi kuyafanya sisi? Hakuna jambo hatuwezi kulifanya. Shekhe, kuna mambo tu yapi? Hatuhukumu kwa sheria za Allah, si ndio? Hatuhukumu kwa sheria, hatukati mkono. Ala. Kwa hiyo kama kuna kuwa na nchi ya Kiislamu, kwa mfano Saudi Arabia nchi ya Kiislamu, kwa kila Muislamu anakata mkono Kila Muislamu anacharaza bakora Shabu Hussein, hatukati, si kazi yako wewe. Sio kazi yako ukati. Kwani hata kama khalifa leo ni khalifa, tuseme Abubakar yupo. Kwa hiyo kila wewe zama za Mtume kila mtu alikuwa anakata mkono. Zama za Abubakar kila mtu alikuwa anakata mkono. Isha. Hii haikuhusu wewe. Lete lingine huna. Hapo tu ndio utaona. Si tukati mkono, ukati mkono wewe wakata wewe. Wewe kwani wewe unamiliki nchi? Wewe ni kiongozi wa nchi? Wewe ni serikali ya Kiislamu unaongoza wewe mpaka useme hatukai ukati. Sasa si halikuhusu wewe. Amri ya kutekeleza hudud ni kwa watawala, kwa kiongozi. Yeye ndio anatekeleza hudud, ndio anatekeleza iqab, anatoa adhabu, ndiye anahukumu kupitia mahakama, kupitia makudati mahakamani, sio mtu mmoja mmoja. Sasa shekhe, haipo, ndio haipo. Sasa udhuru huo ndio pale tunaposema, amesema sasa, idha amartukum bi shay'in fatu minhu ish mastata'tum akhrajuna. Unaona njia ilivyo, hakuna kitu katika dini kimeachwa shekhe bila njia, bila kupata suluhisho. Nikikuamrisheni kitu, endeni kile mlichokuwa na uwezo nacho. Kila ambacho huna uwezo nacho, sasa si huna uwezo nacho, ushaambiwa hiki wewe, Allah hatakuuliza kwa nini hujakifanya wala hatakuadhibu kwa sababu huna uwezo nacho. Tumemaliza, tumemaliza. Sasa lingine lipi? Haya ambayo una uwezo nayo haya yafanye yote, thubutu. Hayo ambayo tuna uwezo nayo haya kuyafanya. Sasa hivi wewe umezuiwa kuto mdhulumu mtu? Sikiza lugha ninayotumia. Umezuiwa kuto mdhulumu mtu? Hujazuiwa. Mbona unadhulumu wakati hujazuiwa kuto mdhulumu mtu? Au nitumie lugha nyingine? Hivyo umelazimishwa kumdhulumu mtu? Wewe lazima kumdhulumu mtu? Hujalazimishwa, mbona unadhulumu mtu? Hivyo wewe umelazimishwa kusengenya? Mbona unasengenya? Hivyo umelazimishwa kufanya zinaa? Mbona unafanya zinaa? Nani kaja kushikia mtutu kwamba wewe zini? Nani? Mbona unafanya zinaa? Hivi wewe umekataza kuswali alfajiri? Mbona huje alfajiri kuswali? Hivi wewe umekataza kujenga msikiti? Mbona hujengi msikiti? Dirisha moja hapo linatosha. Huu msikiti kwa watu wote hapo ingekuwa ushaisha huu. Mbona umewashinda? Alafu unasema tumezuiwa sheria za Kiislamu zitekelezwe. Hizi ambazo unaweza wewe, mbona hujazitekeleza? Kwani sheria za Kiislamu wewe lazima ukate mkono tu? Sheria za Kiislamu zimegawanyika aina mbili. Kuna sheria ambazo zinatekelezwa na mtu mmoja, yeye ndio ana uwezo wa kuziweka, yani ndio anazisimamia. Kiongozi wa nchi anasimamia sheria hizo. Hizi ni chache sana. Kukata mwizi mkono, sijui aliyezini akaoa akaolewa anapigwa mawe, sijui hajaoa anapigwa bakora 100. Hizi ni chache, zinasimamiwa na kiongozi wa nchi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Sheria aina ya pili ni sheria za kila ambazo ni kila mtu anazitekeleza, ziko za wajibu, ziko za sunna. Kuswali ni sheria ya Kiislamu, kufunga ni sheria ya Kiislamu, hija ni sheria ya Kiislamu, zaka ni sheria ya Kiislamu, kuacha haramu ni sheria ya Kiislamu, kuacha zina, kuacha rushwa ni sheria ya Kiislamu, birrul walidaini, kufanya wema mzazi wako ni sheria ya Kiislamu. Zote ni sheria za Kiislamu.
Hizi kila mmoja anazitekeleza, ziko za wajibu, ziko za sunna. Hizi za kila mmoja anazitekeleza. Wewe sheria hizi unaziweza? Alisa kadhalika? Hujaziweza, hajaziweza. Idhan usichague mambo ya kufanya yaliyoko ndani ya uwezo wako. Usichague mambo ya kufanya katika dini ya Kiislamu yaliyoko ndani ya uwezo wako. Na haya ndio, hii ndio maana halisi ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, kwamba kila ambalo liko ndani ya uwezo wako lazima au unatakana ulitekeleze. Haramu zote uziache, ya wajibu yote uyafanye, ya sunna yote jitahidi uyafanye yale ambayo utayaweza. Sunna ni hizi za kufunga Jumatatu, Alhamis, masiku meupe, ya siku ya Arafa. Wangapi wanafunga leo? Wachache. Wangapi wanasema qiyamul layl? Wachache. Idhan al-i'tisam ni pamoja na kutekeleza Uislamu wote. Ya i'tisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Jami'an, nisema jami'an hapa nyote, lakini kuna aya kule ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, kwa maana kutekeleza Uislamu wote katika yale ambayo yako ndani ya uwezo wako. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha hija. Je, kila mmoja lazima aende hija? La, itakuwa lazima kwenda hija yule mwenye uwezo. Kama huna uwezo huendi hija. Halisa kadhalika zaka imefaradhishwa, lakini kwa yule ambaye ana masharti, ametimiza masharti ya kutoa zaka. Kama masharti hayo huna, hutoi zaka, sio wajibu kwako. Kwa utasema mimi lazima tu nitoe zaka hivyo hivyo, nitekeleze ibada ya kutoa zaka hata kama masharti ya kutoa zaka huna. Hakuna hiyo. Wazi? Kwa hivyo hivyo hata utekelezaji wa sheria za Kiislamu, kuishi katika nchi ya Kiislamu, hauna uwezo wa kuzuia, utafanyaje? Wewe utakwenda wapi? Utakwenda wapi? Hakuna ulazi. Kwanza nishasema kwenye darasa zangu na narudia hapa, katika nchi yetu hii ya Tanzania alhamdulillah, hakuna ulazima. Ule ulazima uliokusudiwa wa kuhama kutoka nchi ya kufuru kwenda nchi ya Kiislamu au kutoka katika sehemu inayofanya maasi ya kwenda katika sehemu ya tauhid, nchi yetu ya Tanzania hatujafika huko. Kwa sababu gani? Sababu zote za kutekeleza ibada zipo. Shairul Islam, yani alama za Kiislamu zipo, ikiwemo misikiti. Tumekatazwa kujenga misikiti, kutekeleza ibada, kutekeleza ibada kwa uhuru kabisa. Kuna mtu kazuia kuswali? Hamna. Kufunga, kuna mtu kaambia ukifunga wewe unakalazimishwa kunywa maji huko. Kwa sababu gani? Sababu zote za kutekeleza ibada zipo. Shairul Islam, yani alama za Kiislamu zipo, ikiwemo misikiti. Tumekatazwa kujenga misikiti, kutekeleza ibada, kutekeleza ibada kwa uhuru kabisa. Kuna mtu kazuia kuswali? Hamna. Kufunga, kuna mtu kaambia ukifunga wewe unakalazimishwa kunywa maji. Kwenda hija ni pesa yako tu. Ukasema mimi nimezuia kwenda hija, huna hela. Huna hela, tafuta hela, twenda hija. Aweza kadhalika. Umezuia kusoma, mpaka tunavaa mpaka vilemba tunatembea navyo, tunaringa navyo, mpaka ofisini tunaingia na vilemba vyetu. Wanawake wanajistiri, umezuiwa? Hajazuiwa. Taishi, unataka nini wewe? Unahama uenda? Tekeleza ibada hapa ulipo. Allah amekumakinisha katika khairi, unataka nini? Tekeleza ibada. Hakuna aliyekuwa hivi. Ni nani aliyekuambia kwamba ili tekeleze ibada lazima ukae katika nchi ya Kiislamu? Wako watu ambao katika nchi ya Kiislamu na hawaswali. Nataka nikwambie hivyo. Yaani usidhani kwamba tu mujarrad wa kukaa katika nchi ya Kiislamu ndio utaswali. Unaweza ukaa Saudia, nchi ya Kiislamu, mahakamani kule wale mahakimu ni mashehe. Ile waliosoma sheria kama Shekhe Siminda akasoma kule sheria, wenzake waliosoma nao sasa hivi wengine ni makadhi wa mahakama wa serikali kabisa, wanalipwa na mshahara mikubwa aliyosoma nayo. Mahakimu wakubwa, mahakama kuu, mahakama za rufani, huyu hapa Wanahukumu kupitia hii fiqh. Pamoja na hivyo, kuna watu weshi hawaswali. Sasa usidhani eti mujarrad kuishi katika nchi ya Kiislamu na hukumiwa mwizi anakatwa mkono, usidhani eti mujarrad ukiishi basi utaswali. Unaweza ukaishi huko na usiswali. Idhan nafasi hii unayo ya kutekeleza ibada, tekeleza ibada. Usilete tashwishi nyingine kutafuta mambo ambayo wewe huyawezi na wala wewe sio uliokalifishwa kuyafanya. Idhan al-i'tisam bi kitabillah inaingia hapa. Wala tafarraqu, wala tafarraqu, wala msifarikiane, wala msifarikiane. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Amesema wala tafarraqu, wala msifarikiane. Haya ni makatazo ya kufarikiana. Je, makatazo haya ya kufarikiana yanakusudiwa matendo yetu au viwiliwili vyetu? Nani atajibu? Wala tafarraqu, msifarikiane, inakusudiwa vitendo vyetu au viwiliwili vyetu? Vitendo vyetu. Idhan vitendo vyetu vikifarikiana husababisha kufarikiana kwa viwiliwili. Na nini maana ya kufarikiana vitendo vyetu? Ni pale ambapo wengine wanafanya bid'a, wengine wanafanya sunna, wengine wanafanya shirki, wengine wanafanya tauhid, wengine wanafanya fiski, wengine wanafanya taa. Huku ndiko kufarikiana katika matendo. Matendo yake yakifarikiana, tutafarikiana katika abdan, katika viwiliwili. Na kufarikiana katika viwiliwili, miongoni mwa dalili zake au miongoni mwa madhahiri zake, kwanza kabisa ni kutopendana Uislamu kwa Uislamu. Na kutopendana huku kuko kwa haki na kuko kwa batili, kwa sababu tayari mshakuwa pande mbili. Lazima upande mmoja uwe na haki, lazima upande mwingine uwe na batili. Tayari hapa hakuna kupendana. Sasa waliokuwa na haki wakiwachukia waliokuwa na batil ni sahihi, waliokuwa na batil kuwachukia waliokuwa na haki si sahihi, ni batil. Tumeelewana? Lakini waliokuwa na haki wanawachukia waliokuwa na batil kwa kuwaonea huruma, kwa kuchukia ile batil waliokuwa nayo kwamba inawaangamiza na wanaangamiza wengine. Waliokuwa kwenye batil wanachukia waliokuwa katika haki. Sitaki tu kusema, lakini labda huende isiwe tashbihi iliyokuwa nzuri sana, kwamba alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum ish kuffara hasadan min indi anfusihim. Sitaki kusema kwamba sasa labda Waislamu kuwashabihisha na watu wa na ahlu kitab makufar, lakini tabia za makufar, wao wanawachukia muslimuna, watu wa haki. Kwa sababu gani? Wanatamani kwamba sisi tungekuwa makufari kama wao. Kwa sababu gani? Hasad. Kwa sababu hasad tu, hasad waliokuwa nayo inawauma. Kwa nini sisi tuko kwenye haki? Wanataka tuwe pamoja katika batil, tuwe pamoja katika maasi, tuwe pamoja katika kufuru. Na ndio maana dunia ya leo ya wa magharibi inaenda mbio tufanane katika tabia, tabia za ukaumu Lutu, mambo ushoga, sio nini, tabia zao za kimagharibi, wanataka tuende sawa, Wanapigana vita kufa na kupona, tuwe sawa. Hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya husda tu. Kwa nini sisi tuko vizuri, wao wako vibaya? Kwa sababu gani? Wao wanajua sisi tuko kwenye haki, sidhani hawajui. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman ish wa uluwa, wamekataa haki lakini nafsi zao zinayakini kwamba ni haki. La shaka nafsi zao zinayakini kwamba ni haki, kwa wanatuhusudu sisi katika haki tuliyokuwa nayo. Sasa Waislamu hawatakikani kuwa na tabia hizi, ambao wamezusha bid'a, ambao katika maasi, wasio na tabia hizi za kuwaona waliokuwa au za kuwahusudu waliokuwa katika haki, sio kuwahusudu tu, bali na kuwafanyia uadui, bali wao wanatakana waache maovu yao, waache shiriki zao na waungane na waliokuwa katika haki, na hii ndio itakuwa i'tisam ya sawa sawa, na farqi itaondoka. Wala tafarraqu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Idhan al-i'tisam, ndugu zangu, kushikamana na Qur'ani na Sunna sio kama wanavyomaanisha